Manake yeye amesomesha dori kubwa sana na amefanya kazi kubwa sana. Yatosha kwamba mwanafunzi wake ni Said Hussein Badawi, ndugu yake. Yatosha kwamba mwanachuoni mkubwa tulionaye Said Ahmad Ahmad Badawi ni mwanafunzi wake. Yatosha kwamba mwanafunzi wake ni Ustadh Muhammad Bisharif Said Albidh. Yatosha wanafunzi wengi sana. Kuna Dr. Ahmad Khatib, kuna Dr. Abdallah Khatib, kuna hawa walioko hapa, mmoja mzee wetu, shekhe wetu, mwanachuoni wetu Said Ahmad Mansab. Yatosha kwamba mwanafunzi wake huyu tulionaye hapa kwamba yani ni fakhri kwake yeye kwamba kupata mwanafunzi mkubwa kama huyu, mtukufu kama huyu. Na pia vile vile tusimsahau ndugu yetu ambaye kwamba yeye alikuwa hakosekani kutoka tulipoanza hauli kama hini, Ustadh Mbarak Talib Mbarak Hadi. Hawa tumewataja, lakini ni wengi sana wanafunzi ambao kwamba aliwasomesha. Na Said Ali mzee mwenye ilikuwa una bidii katika kusomesha na alikuwa una fathi hasa katika elimu ya nahau. Elimu ya nahau ilikuwa hashikiki, hata ndiani ukimuuliza akikwambia utashika. Si kwa maana yake ni elimu ya nahau tu, fiqhi na elimu zinginezo, lakini elimu ya nahau ametunga kitabu na chasomeshwa kitabu kama hii katika madaris hata mpaka sasa hivi Al-Ghanna Al-Islamia Amburu usomesha na katika baadhi ya sehemu nyingine. Said Alwi ameasis madaris, amesomesha madrasa, na katika miongoni mwa madrasa aloasis mpaka leo iko Matondoni, Madrasatul Islah Al-Islamia, mpaka sasa hivi yaendelea, ni katika bidii zake. Gariseni, sehemu za Gariseni huku Tana River, nenda ukaulize hivi sasa, wewe nenda ukaulize, utaambiwa kwamba alikuwa hatoki kwa dawa, kwa kutangaza dini, kwa kujenga madaris, kwa kusomesha wanafunzi, kwa harakati nyingi sana ambazo kwamba amezifanya sehemu za Gariseni na zitongoji zake zote zilioko sehemu za Gariseni. Na alikuwa una kabuli mara nyingi sana akikuombea dua huku, yani mustajabu. Wakati mmoja ilikuwa pale Lamu watu wana hamu sana na mvua, alimwambia mzee mwenye tuombe nasi mvua. Yani tukisema mzee mwenye si kwamba naye tumedharau, ndio jina maarufu. Tuone mwenye tuondeshe nasi. Basi aliomba dua pale pale, hajamaliza dua twaiona tuko hapo sisi, mvua ikashuka. Mvua ikashuka hapo hapo. Wakati mwingine kulichacha mashifta kule Amu, nafikiri sote tunajua hapo, kulichacha mashifta wakahuwa watu kwenye magari mpaka watu wakadhikika sana. Wakaambia mzee mwenye tuombe nasi dua, hawa wamezidi. Basi alifanya dua, wakapigwa risasi wale, mpaka leo hawaonekana tena shifta kutoka wakati wake. Mpaka leo hiyo mambo ya shifta kupigwa magari ya Lamu hayatokea tena vile namna alivyokuwa kupigwa. Yani alikuwa nao, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpa yani kabul katika dua zake. Mambo ni mengi ambayo bado nayo na mambo ni mengi ya kutajwa, lakini ni katika kutabaruk na kueleza yale machache ambayo kwa Mwenyezi Mungu ametuwafikia.
فارحم بوقوف وبوادي الفضل عاكف بوقوفي وبحسن الفن لازم فهو خلي وخليل وأنسي وجليسي طول ليلي ونهاري.
سؤال واختيار.
يا رب مكة والصفا بمحمد اغفر لنا يا سامع لدعانا، اغفر لنا يا سامع لدعانا. ثم صلاة على النبي وآله ما حركت ريح الصبا أغصانا، ما حركت ريح الصبا أغصانا.
Twakuomba ya Karima umuweke furahani, umpe aliyo mema ena wake ndani, mrahamu ya Rahima makazi yake peponi, mrahamu ya Rahima makazi yake peponi. Mwisho hapa nitakoma, yatosha nilobaini. Alikuwa mja mwema, mzee mwenye kwa yakini, makazi yaliyo mema yawe ndiyo masikani. Nasi tuliobakia ututie hifadhini, siku yetu kitimia, tufe naye tu imani, tukutane na nabia mtume wetu amini.